Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, hii ni Hoja Mezani. Tunazungumza kuhusiana na elimu ya saratani ya kinywa na maeneo hasa ya uso. Na kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, watu 600 walikutwa na saratani ya kinywa, na hii ilikuwa ni mwaka 2021, na kuonekana pia kuwa na uhitaji mkubwa wa madaktari bingwa, angalau idadi yao ikiwa ni 171. Na kwa madaktari ambao wako sasa nchini, taarifa zinasema kuwa ni madaktari 70 ndio ambao wapo hasa katika taaluma hiyo, 68 ama wengi wao wakiwa hapa jijini Dar es Salaam na wachache wakiwepo Morogoro, akielezwa kuwa ni mmoja, na daktari mwingine Dodoma akiwa pia ni mmoja. Hili pia tutalijadili kwa kina na kupa elimu ya zaidi kuhusiana na hali hili tukiwa na wataalam hasa katika maeneo haya. Hapa tunaye Dr. Abbas Mungia ambaye yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa kinywa na meno, uso pamoja na sehemu za shingo. Karibu sana Dr. Abbas.
Asante sana.
Hii kitaalam tunasema oral maxillofacial.
Oral and maxillofacial surgeon.
Karibu sana. Ndio wa kwanza ambaye mimi nakutana naye.
Ni vizuri sana.
Tuko pia na Dr. Frederick Ludovic, yeye akiwa ni daktari wa saratani, teknolojia ya mionzi. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Kwanza tufahamu, tumeelezwa kuwa takwimu za mwaka 2021 hali ilikuwa bado uhitaji mkubwa ukiwa unahitajika hasa kwa hawa madaktari. Kabla ya kujikita pia kwa hali ilivyo kwa sasa, pengine tufafanulie saratani ya kinywa inahusisha maeneo gani na ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tukizungumza saratani ni nini? Saratani ni ugonjwa ambao chembechembe za mwili zinakuwa bila kipimo na zinaweza zikasambaa sehemu yoyote ya mwili. Hii ndio maana halisi ya saratani. Lakini tukija hasa kwenye eneo la kinywa na meno, tunazungumzia ulimi, tunazungumzia fizi, tunazungumza chini ya ulimi, tunazungumza sehemu ya mwanzo kabisa ya koo, tunazungumza kwenye mashavu huku, tunazungumza pia kwenye uso, tunazungumza pia sehemu za shingo. Kwa hiyo inagusa sehemu nyingi, lakini kwa ufupi tu ikisema kinywa na meno unaweza ukafikiri sasa ni eneo dogo tu, lakini kiukweli ni eneo kubwa.
Yeah. Na hali kwa sasa ikoje ya wagonjwa na uwepo pia ambao wa madaktari?
Ya saratani ya kinywa na meno, ili tatizo lipo, na takwimu za kidunia zinaonyesha kuna zaidi ya wagonjwa 600,000 ambao huwa wanagundulika kuwa na saratani ya kinywa na meno. Lakini pia Tanzania haiko mbali kwenye takwimu hizi. Kwenye taarifa ambazo zinatolewa kila mwaka, kwa mwaka 2020 Shirika la Afya Duniani liliweza kutoa taarifa likionyesha pia Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinaathirika pia na saratani ya kinywa na meno, ikiwa ni ukiweka kwenye mtiririko wa listi utakuta ni iko namba 20 pale, na inachangia katika vifo zaidi ya 1600 kila mwaka. Ni kama wastani wa watu 6 mpaka 8 hivi kwa idadi ya watu 100,000. Lakini tukija kwenye takwimu za ndani, mwenzangu hapa anatoka Ocean Road, na pengine anaweza akawa na takwimu ambazo ziko karibu zaidi, lakini bado inaonekana ni kweli zaidi ya watu 600 kila mwaka wanagundulika kuwa na tatizo hili la saratani ya kinywa na meno.
Labda tupe hali ikoje kwa uzoefu wake ambao amepata Ocean Road.
Kama alivyotoa kuzungumza Dr. Basi, tunapozungumza kinywa kuna organs nyingi ambazo zote zinaweza zikapata saratani. Kwa hiyo ukizungumza saratani, kuna saratani za aina nyingi kwenye eneo la mdomo, kuanzia kwenye lips kuingia kwenye ulimi kwenda ndani. Na hizo takwimu ndio takriban watu 600 kila mwaka wanapata saratani za maeneo ya kinywa, kwa maana wagonjwa wapya. Na mpaka sasa hivi tuna takriban nusu ya wagonjwa hufariki Kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kuchelewa kupata matibabu. Kwa hiyo kuna watu takriban 300 kila mwaka wanafariki nchini kwa saratani za maeneo ya kinywa nchi nzima.
Sasa ni ugonjwa ambao unasababishwa na nini hasa ama sababu zake ni zipi hasa?
Saratani za kinywa na saratani nyingine nyingi, kama alivyosema Dr. Basi, saratani ni seli zinapopoteza muundo wake, ukuaji, na zinapelekea mtu kupata uvimbe. Kwa hiyo hatuna kisababishi cha moja kwa moja cha saratani, lakini tuna vile vichochezi ama tunasema risk factors.
Ndio.
Na tuna vichochezi ambavyo haviepukiki wala hauwezi kuvibadilisha, lakini viko ambavyo ni vya mtindo wa maisha tunaweza tukaviepuka na kuvibadilisha. Sasa sana sana vichochezi hivi ambavyo ni vya mtindo wa maisha, ukiangalia tafiti nyingi za wagonjwa wanaopata saratani za maeneo ya kinywa ni matumizi ya tumbaku inaongoza. Matumizi ya tumbaku kwa maana ya uvutaji. Kuna ambao wanakula chewing, lakini kuna wale ambao wana sniff, wanavuta kupitia pua. Hii inachangia kwa kiwango kikubwa sana, na tafiti zinaonyesha takribani zaidi ya mara 20 ya mtu ambaye hatumii tumbaku yupo kwenye hatari ya kupata saratani. Sababu nyingine ni matumizi kupitiliza ya pombe, na tafiti pia zinaonyesha kwamba matumizi ya kupitiliza ya unywaji wa pombe yanampelekea mtu hatari mara 5 zaidi ya mtu ambaye hana unywaji kupitiliza wa pombe. Lakini kuna mtu anayetumia vyote, tumbaku na pombe kupitiliza, huyu anajiongezea hatari zaidi. Na huyu anakuwa kwenye hatari mara 50 zaidi ya mtu ambaye hatumii kabisa. Mengine ni yako magonjwa ya kuambukiza hatari. Kwa mfano kuna virusi vya HPV. Hivi ni virusi ambavyo vinaambukizwa kwa njia ya ngono, ni sexually transmitted. Na HPV kitaalamu imeonekana ni zaidi ya kichochezi, ni kama kisababishi. Inasababisha aina nyingi za saratani, mojawapo ni saratani ya maeneo ya kinywa.
Unamaanisha wale ambao wanatumia midomo kwenye kufanya shughuli
ni hatari sana. Kuna ambao wanafanya ngono kwa njia ya mdomo, oral sex. Wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata saratani ya maeneo ya kinywa na eneo la chini la mdomo kwa maana ya oropharynx. Ni hatari zaidi kwa vijana. Ukiangalia saratani ni ugonjwa ambao pia unakuwa affected na umri.
Ndio.
Kwa maana kwamba moja ya kichochezi cha mtu kupata saratani ni umri, hususani kuanzia miaka 55 na jinsia. Lakini tunapozungumzia maambukizi ya virusi kama vya HPV inawaweka vijana wengi, na ukiangalia wagonjwa wengi ambao wanapata saratani za maeneo ya kinywa katika umri mdogo, asilimia kubwa, takriban 70% wanakuwa na maambukizi ya virusi hivi vya HPV. Viko vya aina nyingi, lakini hatari zaidi ni viko virusi vya HPV 16. Hivi ni virusi ambavyo vinapelekea saratani moja kwa moja. Inapelekea sana sana saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya uume, lakini kwa wale ambao wanashiriki zaidi oral sex wanakuwa kwenye hatari ya kupata saratani ya maeneo ya kinywa.
Sasa
Umetueleza hapo kuwa wagonjwa wengi wanafika hospitali wakati muda ama tayari ugonjwa huu unakuwa umeenea mbali zaidi ama umekithiri kwa kiasi kikubwa. Kuna dalili zozote za awali ambazo mtu anaweza akagundua ili aweze kuwahi hospitali?
Ya, dalili zipo na hizi dalili inategemea pia na aina ya kansa, kwa sababu tukizungumza saratani hatuzungumzi ugonjwa mmoja tu. Kule ndani kuna viaina vingi vingi, aina nyingi nyingi za saratani.
Ndio.
Lakini kwa ujumla saratani ni saratani tu, inaweza kawa zinatofautiana tu namna ya inavyojionyesha na namna tofauti, lakini ziko dalili ambazo zinaweza zikajionyesha. Wakati mwingine mgonjwa anaweza akawa na utando mweupe mdomoni ambao upo kwa muda mrefu, huwa tunaziita precancerous lesion. Ni dalili ambazo hazijafika kwenye kansa, lakini ule utando unakuwa upo mdomoni kwa muda mrefu kiasi ambacho hata mgonjwa akisema anaufuta hautoki. Ni dalili za mwanzo. Lakini wakati mwingine mgonjwa anaweza akawa na kidonda kipo mdomoni. Hicho kidonda kinaweza kaa kipo kwa muda mrefu. Anakitibu ndani ya wiki mbili hakiponi. Kidonda anakwenda nacho muda mrefu.
Lakini inaweza kilianza kidogo tu kama kiupele pengine kwenye ulimi, baadaye kinasambaa sasa kinakuwa kidonda kikubwa. Nafanya jitihada za kutumia dawa tu za hapa na pale, lakini bado haisaidii. Lakini pia yawezekana mgonjwa akawa na uvimbe ambao una isije kama kidonda tu kama kidonda, lakini uvimbe mdomoni kavimba. Lakini pia anaweza akawa na kuvimba tezi kwenye shingo chini ya taya ya chini anavimba. Kwa hiyo ziko dalili nyingi: kushindwa kula vizuri, kushindwa kuongea vizuri, maumivu ya hapa na pale, kubadilika hata ule muonekano wa mtu, kwa sababu unapokuwa na uvimbe tayari muonekano unabadilika. Kwa hiyo kuna ziko dalili nyingi tu.
Na matibabu yake yanakuwaje, daktari?
Uzuri matibabu haya yana muunganiko wa taaluma nyingi. Lakini mgonjwa yote anapata tatizo la kinywa na meno, jambo la kwanza kabisa lazima aanzie kwa madaktari wa kinywa na meno. Kwa sababu ili mtu kuconfirm kwamba hii ni saratani ni hatua ya mbali sana, kwa sababu inatumia vipimo vingi. Kwa hiyo jambo la kwanza kama alivyozungumza Dr. Abasi, mtu anapoanza kuona hizi dalili, na kwa bahati mbaya hatuna screening tool, mwongozo wa kuchunguza saratani za kinywa na meno ambao umepitishwa duniani kote, haupo. Kwa hiyo lazima kwanza watu wajue kujichunguza. Unapoona kama alivyosema Dr. Abasi, una kidonda cha muda mrefu mdomoni, hata kwenye lips, ulimi unakufa ganzi, sauti inabadilika, wawe na utaratibu wa kwenda kwa madaktari wa kinywa na meno mara kwa mara kwa ajili ya kuchunguzwa. Kwa hiyo kule matibabu ndipo watakapoanzia. Sasa endapo itaonekana baadaye mtu ameshapata ama ni uvimbe ama ni kidonda ambacho kikathibitika ni saratani, inaweza ikaanzia na upasuaji. Tunaye Dr. Abbas, yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa maeneo hayo, wataanzia na upasuaji. Kama kuna uvimbe watatoa, kama kuna eneo ambalo ni hatari watalitoa. Na tiba inayofuata ni tiba ya mionzi. Ni tiba ambayo inatumia teknolojia ya juu kabisa kuhakikisha kwamba lile eneo ambalo lina zile cell ambazo zimeshakuwa ni kansa ama cancerous zinauliwa na kuacha seli nyingine za mwili ziendelee kujizalisha na mtu kuendelea na afya yake. Kwa hiyo tiba ya kwanza inaanzia kwa madaktari wa kinywa na meno, itakuwa tiba kama itahusisha upasuaji ama matibabu ya kawaida, lakini tiba ambayo ni inakuja sasa hapa umuhimu ama lazima baada ya kugundua hii ni saratani ni tiba ya mionzi.
Pale ambapo mtu anachelewa matibabu, kuna madhara yoyote ya ziada ambayo yanaweza yakajitokeza?
Yapo madhara mengi. Kwa bahati mbaya, mara nyingi kweli tunapata wagonjwa hawa ambao wamechelewa kwa sababu nyingi, unaweza ukakuta zinahusisha kipato duni. Yawezekana pia mgonjwa amekuwa anaumwa lakini anaona ni kama jambo la kawaida tu, hebu nichukue dawa duka la madawa ninywe najisikia sikia.
Mwingine akianza kupata maumivu anatuliza maumivu.
Anatuliza maumivu.
Kwani matibabu yake hayajajumuishwa kwenye nani bima hizi?
Yapo. Lakini kuna ile namna ya sisi wenyewe, kwa sababu hatuna ule uharaka wa kusema tunakwenda hospitali kwa ajili ya kupata huduma, na tatizo ambalo lipo lakini silioni kama liko sawa sawa. Kwa hiyo kipimo cha mtu wakati mwingine ni kushindwa kufanya shughuli zake, sili vizuri, sipigi mswaki vizuri. Sasa hapo anaona tatizo lipo sasa. Kwa hiyo hapo anaweza akaenda hospitali, lakini anaweza akafika pale akakutana na mtaalamu, pengine uelewa hana wa kutosha kujua hichi ni nini. Napo kuchelewa kuna kuwepo hapo. Lakini pia kuna swali kama nilivyosema mwanzoni la fedha. Kumtoa mgonjwa Kigoma kumleta Dar es Salaam nayo ni kuna umbali. Kwa hiyo kuna delay nyingi, kuna kuchelewa kwingi kupo hapo katikati, na wengi wanapofika unakuta wako kwenye hatua za uchelewaji sana kusema kweli. Na hata unapofikiria namna ya kutoa matibabu, ule wigo wa kusema unaweza ukatoa matibabu mbadala, hatua hii ya kwanza naona haitamfaa, niende kwenye hatua ya pili, hatua ya tatu ama hatua ya nne, mwisho wa siku unakuta una hatua moja tu ambayo ya kuweza kumsaidia. Hiyo pengine kufanya upasuaji, kwanza kugundua tu kwanza yenyewe kwamba hii ni saratani kweli, kuchukua kipimo kile cha kinyama kwenda kupima, ukishajua sasa kuna taratibu nyingi hapo ufanye. Kama anawezekana kufanya operation unafanya operation, lakini Pia inategemea umri wake ukoje, kwa sababu mtu mzima sana miaka 60, 70, wakati mwingine unasema tunaweza kufanya operation, lakini je, ataweza kuishi muda mrefu, ataweza kupona kwa haraka? Au mgonjwa anaweza kawa na matatizo mengi pia, ni ana kinga ya mwili imeshuka, HIV. Kwa kuna mambo mengi sana ya kuangalia, lakini wanaochelewa wengi tunakuwa na option ndogo, tunakuwa na wigo mdogo sana kuwapa matibabu mazuri. Kwa hiyo tunaishia pengine kuwafanyia upasuaji kwenda Ocean Road, lakini pia vile vile wengine wanaweza wakalazimika kwenda Ocean Road moja kwa moja tu, hauwezi kufanya chochote.
Na matibabu huko yanaweza yakachukua muda gani na pengine inaweza ikafanya mtu apone kabisa?
Yeah.
Kwa sisi inategemea na hatua ambayo mtu anafika. Kwa sababu saratani ina stages. Kuna stages za awali, ya kwanza, ya pili, kuna mtu anafika very late, hatua ya mwisho kabisa ya nne. Lakini mara nyingi ni matibabu ambayo yataanzia siku 25 kwa sisi kwenye tiba ya mionzi. Kuanzia siku 25 kuendelea siku 33. Baada hapo tutakuwa tunamwangalia mgonjwa kama kuna ulazima wa kuendelea na matibabu kutokana pia na effectiveness ya tiba tunayotoa. Kwa hiyo ni matibabu ambayo pia yanategemea na kugundulika ama mgonjwa mwenyewe amejigundua wakati gani. Kama alivyosema kwamba kuna wagonjwa wengine mpaka aone hali imekuwa mbaya kabisa. Kwa bahati nzuri kuna maeneo ambayo unapoona kuna utofauti unagundua kwa haraka, hususan maeneo ya uso na kinywa. Uvimbe unauona kwa urahisi, unajiangalia kwenye kioo kila siku unagundua hapa siko sawa. Unaona ulimi umeanza kufa ganzi, unakuwa mzito, huwezi kuzungumza. Unaona kabisa nikimeza chakula hakipiti.
Yeah.
Ni kitu ambacho unaweza ukakigundua kwa mapema, na unapowahi sasa wigo wa matibabu pia unakuwa mkubwa zaidi, na itaamua matibabu yako sisi yatachukua kwa muda gani.
Ndio.
Na
Nataka kuuliza hapo ni saratani ya aina gani hasa ambayo inaonekana watu wakifika ndio wanafika kwa hatua ambayo imechelewa zaidi, pengine kwa kutokufahamu mapema ama kuigundua mapema?
Ya, saratani ambayo kuna hii tunaita squamous cell carcinoma ndio ambayo inachukua sehemu kubwa sana.
Ni saratani ipi hiyo? Maana hapo mbona umetaja kitaalamu.
Hii ni kitaalamu sana, lakini ndio saratani ambayo ni common sana ambayo tunaiona. Kwa namna nyingine sidhani kama kuna lugha mbadala, lakini
Ama ni ya eneo gani?
Squamous cell inaweza ikatokea kwenye eneo lolote la kinywa. Lakini ni aina gani ya seli ambazo zinapata saratani kwa wakati huo. Sasa tumesema maeneo yote ya kinywa kuanzia nje kwenye lips kuja ndani yanaweza kapata saratani. Na saratani sio kitu ambacho kinatokea kwa haraka. Saratani inaweza kukuchukua miaka 10 mpaka 15 kuweza kujitokeza. Ila inategemea pia na hapa katikati hali yako ya afya, kinga za mwili na factors nyingine. Kwa hiyo ni saratani ambayo squamous cell inachelewa sana kujitokeza. Na kwa sababu inaweza saratani katika hatua za mapema isiwe na symptoms, ikawa asymptomatic. Kwa hiyo mtu asisikie maumivu wala asione uvimbe kwa haraka mpaka pale ambapo inakuja kutoka nje ndio anajigundua sasa hii ni saratani.
Sasa katika hali kama hiyo mnashauri nini pia?
Ya, kwa iko namna nyingi za kushauri. Tunazungumzia matibabu. Tunazungumzia kutoa matibabu kwa maana kwamba mgonjwa amefika late, upasuaji, aende kwenye mionzi. Lakini wakati mwingine hatupaswi kufika huko. Tunaweza tukaanza na hatua za prevention, kinga. Na kinga yenyewe inahusisha kufanya check up, kwenda kwa ajili ya check up mara kwa mara. Inaweza ikawa sio ndani ya miezi 6, inaweza ikawa kila baada ya mwaka unakwenda kufanya check up. Ukiweza kila baada ya miezi 6 unakwenda kufanya check up. Inasaidia kwa sababu kugundua kwamba una kansa ni vile vile kama nilivyosema mwanzoni, unaweza ukaona tu ni kipele kidogo kwa uelewa wako, kwa sababu wewe sio mtaalamu sana. Ukaona hichi ni kitu kidogo tu, lakini kumbe ndio mwanzo.
Kwa hiyo kule kufanya check up mara kwa mara kiukweli kunasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ya, kabla hatujafika sasa kwenye haya mambo ya upasuaji ya kutoa dawa pamoja na mionzi.
Sasa kuna taarifa nimesoma sehemu, labda niwaulize kwa sababu nyinyi ni wataalamu, japo nawarudisha nyuma kidogo. Wanasema kuhusiana na kusafisha kinywa, kwa maana ile kusafi kuswaki na nini. Sema kwamba unatakiwa ufanye hivyo mara mbili, walau mara mbili kwa siku. Na wakasema kwamba inasaidia kupunguza magonjwa ya moyo. Sasa sijajua kwanza usahihi wa hilo, lakini swali langu ni kwamba kuna namna yoyote usafishaji wa mtu ama utamaduni wa mtu kusafisha kinywa unaweza ukamwathiri ama ukasababisha kupata magonjwa kama haya ama ambayo yanafanana na haya ya kinywa?
Ya kwanza, hilo la kwanza kuhusisha kinywa na meno na matatizo ya moyo. Ni kweli ipo. Na tunapozungumzia usafi wa kinywa na meno tunazungumza kwamba ni kweli kama ulivyosoma, angalau mara mbili mpaka mara tatu ufanye usafi wa kinywa na meno. Na lengo ni nini haswa? Kitaalamu kwenye mwili hivi vijidudu vipo, bakteria wapo, virus wapo, lakini wanaweza wakageuka wakawa ni tatizo pale ambapo kuna kidonda, pale ambapo kuna chansi ya wao kujionyesha sasa kwamba pengine kinga yako imeshuka. Kwa hiyo wanaweza wakajitokeza sasa wakawa sasa ni wanaleta shida zaidi. Lakini ni kweli uko uhusiano wa vijidudu ambavyo vipo mdomoni, huwa vinaweza vikatembea mpaka kufika kwenye eneo la moyo. Na kitaalamu tunaita endocarditis, pericarditis. Huwa ni wale vijidudu vilivyopo kwenye mdomo vinaweza vikafika pia kwenye moyo vikasababisha tatizo la moyo. Ni kweli. Ya, ni kweli.
Sasa. Naam, kwa hiyo maana yake ni kwamba utamaduni wa mtu kusafisha kinywa unaweza ukaathiri pia ukamsababisha akapata magonjwa kama haya ambayo yanafanana na hayo ama saratani ya kinywa, sio?
Ya, ni kweli.
Sasa na swali lingine, na hili ni kuhusiana na alichokisema makamu wa rais akiwa Mwanza. Amesema kwamba bana wale kuna baadhi ya watu lakini wale jamaa wanauza samaki. Sasa samaki wale wanatumia maji yale ya kusafishia maiti kuhifadhia samaki. Sasa makamu wa rais akasema hii inasababishia watu saratani ama kansa. Sijui labda mtazamo wenu wa kitaalamu kwenye hilo ni upi hasa, sio kwa maana ya kucounter alichokisema makamu wa rais, lakini pengine kwa lengo la kwa minajili ya kuelimisha pia zaidi kama wataalamu kuhusiana na hilo.
Ya, niseme upo uhusiano, na hata alivyokuwa anasema mwenzangu hapa, miongoni mwa visababishi vya saratani ni pia hizi kemikali, na hizi kemikali tunaweza tukazipata sehemu nyingi. Kwa wagonjwa ambao wana wale maiti ambao wamehifadhiwa, huwa wanawekewa dawa maalum inaitwa formalin, lakini hizi dawa maalum zipo za aina tofauti tofauti ambazo wanachomwa ili kuhifadhiwa pale, na wakati huo ukifika kusafishwa basi. Lakini ile dawa inayotumika kumtunza marehemu pale, hiyo ni kemikali pia. Kwa hiyo unapoitumia ile kwenda kusafisha samaki ni kama unaweza pia inawezekana ukawa umetoa vikemikali kutoka kwenye hatua moja ukapeleka kwenye hatua nyingine ambayo sasa watu wanakula, kwa hiyo watu wana hiyo inawezekana. Inawezekana.
Sasa kabla ya kumaliza, Daktari Rodovic, wito wako ni upi hasa tunapozungumzia masuala haya ya afya ya kinywa na kuepusha jamii pia kuhusiana na saratani hii ya kinywa?
Yeah, kama tulivyozungumza, jambo la msingi ni prevention. Kwa sababu kweli matibabu ni gharama. Ni gharama kubwa kwa maana ya mgonjwa mwenyewe kile kipindi chote cha matibabu, kwa sababu Ni matibabu magumu kidogo na yanachukua muda mrefu, lakini tusifikie kuwaza kwenye matibabu kwanza badala ya kufikiria namna gani ambavyo tunaweza tukapunguza hili tatizo. Kwa hiyo kwanza ni watu kufanya check up za mara kwa mara za kuwaona madaktari wa kinywa na meno, lakini tupunguze hivi vihatarishi. Tumezungumza hapa matumizi ya tumbaku. Tumbaku ni hatari sana. Matumizi ya pombe, maambukizi haya yanayotokana na ngono zembe, hususan wanaofanya ngono kwa njia za mdomo, na matumizi ya kemikali ambazo zinaonekana ni hatarishi, zina carcinogens. Kwa hiyo tupunguze matumizi hayo ili kupunguza mzigo. Labda niongeze tu kwenye upande wa matibabu kidogo.
Ndio.
Kwa sababu ni sehemu ambayo inagharimu serikali kiwango kikubwa sana cha fedha. Mwanzoni matibabu yalikuwa yanapelekea watu wanapata side effects nyingi sana. Na imekuwa inafanya watu wengi pia wanaogopa kwenda kutibiwa kwenye mionzi. Wanapata skin reaction. Mdomo unakauka, mate yanakauka, anapata vidonda wakati mwingine.
Ndio.
Sasa hivi kuna teknolojia inaitwa IMRT. Ni teknolojia ya hali ya juu sana nafikiri kwa Afrika Mashariki. Ni mbili, mojawapo ipo Tanzania, kutumia mashine za linear accelerator katika kutibu. Ni mashine, ni teknolojia ambayo inagharimu fedha nyingi sana. Kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road, wagonjwa wanatibiwa, ni teknolojia ambayo inagharimu sana serikali fedha nyingi. Hata kwa wagonjwa ambao watafikia hatua ya kuwekewa zile dawa za drip kwa maana chemotherapy. Serikali yetu kwa Tanzania hapa, wagonjwa wanatibiwa sehemu kubwa ni kwa ufadhili wa serikali, lakini gharama inayotumika ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima pia tuipunguzie serikali mzigo kwa kupunguza yale maambukizi ambayo vile vichochezi ambavyo ni vya lazima. Watu wapunguze matumizi ya tumbaku, unywaji pombe kupitiliza kama nilivyosema. Lakini watu wasihofie kwenda kupata matibabu, kwa sababu matibabu wapo wanaopona. Ni kweli kama watu wanachelewa sana, option inakuwa ni ndogo, lakini kwa wale ambao wanafika kutibiwa, pamoja yapo yale side effects, changamoto zinakuwepo kama nilivyosema. Kuna ambao wanabadilika rangi kwenye eneo la anayotibiwa, ngozi inakunjamana wakati mwingine, mate anakauka, anapata vidonda mdomoni ule muda wa matibabu, na ni kipindi kirefu, nimesema ni siku 25 mpaka 33. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunayo teknolojia kubwa ya IMRT, Intensity Modulated Radiation Therapy, inapunguza sana mtu kupata hizi changamoto. Kwa hiyo tofauti na awali mtu alikuwa akitibiwa maeneo ya kinywa na meno miaka ya nyuma, ilikuwa ni kama mateso. Lakini sasa hivi mtu anatibiwa na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo tujaribu kupunguza mzigo pia kwa serikali.
Kabisa kabisa. Na gharama zake ni kiasi gani?
Gharama zake kiuhalisia ni kubwa sana. Mgonjwa mmoja anaweza kumgharimu mpaka milioni 3 mpaka milioni 5.
Kwa kipindi gani?
Kwa hicho kipindi cha siku 25 mpaka 33. Kwenye teknolojia ya mionzi peke yake bado hujaweka upasuaji. Lakini sasa kwa sababu sisi watu wanatibiwa kwa exemption, anaweza kaenda pale Ocean Road akakuta ametoa kiasi kidogo sawa sawa na bure wakati mwingine. Wasijue kwamba kuna gharama kubwa namna hiyo inahitajika.
Na watu wanaongezea.
Lakini gharama ni kubwa sana ambazo kama wangekuwa wanalipia watu sidhani kama wengi wangemudu.
Nawashukuru sana madaktari, asanteni sana.
Asante sana.
Na muhimu pia kujiepusha na hayo ili kupunguza mzigo kama walivyosema kwa serikali na kwenu nyie pia. Madaktari, asanteni sana na nawatakia kazi njema.
Asante sana.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, shukran sana, asanteni sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Hoja Mezani.
Shukrani sana.